Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku wa saa 6 yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba. Ndani yangu nasukumwa tuombe kinyume na nguvu za giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tuombe kinyume na uchawi usiku huu, na kuna mtu mmoja atakuwa anahudumiwa wakati huu, amevamiwa katika ulimwengu wa roho, anaona uvamizi usio wa kawaida, na haya ni maombi kinyume na uvamizi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 na kuendelea. Maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa usiku huu tunazivaa silaha tuweze kuzipinga hila za shetani. Hila za shetani ni nini? Ni uharibifu wote wao wote. Anaweza kaleta hila ukashindwa kusoma neno, anaweza akaleta hila ukashindwa kuomba, anaweza akaleta hila ukapata uzito usio wa kawaida, anaweza akaleta hila ukapata ndoto mbaya za uharibifu, anaweza akaleta hila ukapata magonjwa ya ghafla tu ukajishangaa, homa ya ghafla ama kitu fulani kimekuuma. Sivyo, tunavaa silaha za Mungu ili tupate kuzipinga hila za shetani. Na maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni nini? Kwamba katika kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Unapoona unaumwa, hila ya uharibifu imeingia, mateso ya magonjwa yameingia, uharibifu umeingia, tunaenda kupigana na nguvu za giza. Hatupigani na vile tunavyoviona, tunapigana na tusivyoviona katika ulimwengu wa roho. Nataka nende nikaombe kwa dakika chache, lakini itakuwa ni maombi ya kumkomboa mtu katika ulimwengu wa roho, ambaye kwa damu na nyama vitu vinaonekana kama anatakiwa pigana navyo kimwili. Umekimbilia Panado, umekimbilia mseto, umekimbilia si kwenda kupimwa malaria, si umekimbilia kwenda wapi, ni damu na nyama hiyo. Lakini katika ulimwengu wa roho tunaenda kupambana na kilicholeta hayo mateso, kilicholeta hiyo homa, kilicholeta magonjwa, kilicholeta hofu, wasiwasi na mashaka, kilicholeta hali ya kukosa amani. Kuna mtu amekosa usingizi mpaka hivi ninavyoomba muda huu wa saa 6 kakosa usingizi kabisa. Kuna mwingine amevamiwa na hofu ya ajabu imemkalia. Kuna mwingine ana uzito tu, akishika daftari la asome notes zake za kanisani anashindwa. Akisema achukue Biblia anashindwa. Akisema aombe ameshindwa. Sikia, ninaenda kutamka kufunguliwa kwako, na ghafla nguvu za Roho Mtakatifu zitakushukia mahali hapo ulipo. Utajiona tu hali ya wepesi imeingia. Na mwingine ataingia kuomba, mwingine ataingia kusoma neno, mwingine atajikuta yuko mzima kabisa. Yale mateso yaliyomshikilia amemwachia. Ni baada ya maombi mafupi ya saa 6 hii utamuona Bwana akikutetea. Kuna mwingine mapepo na uchawi ulikuwa umemshikilia wakati huu, na mara baada ya kuomba hiyo hali itamwachia. Nataka nende niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya nguvu zako Roho Bwana. Asante kwa ajili ya maombi haya saa 6 ambayo ni maombi ya kumweka mtu huru mbali na uonevu wa nguvu za giza, mbali na majeshi ya pepo wabaya, kinyume na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na wale wakuu wa giza wanaoachilia haya mapepo ya jeshi ya mapepo, majeshi ya pepo wabaya, na wale wakuu wa giza tunawasambaratisha, wakuu wa anga tunawasambaratisha, roho za kuzimu na uchawi tunausambaratisha kwa jina la Yesu. Natamka uzima hapo ulipo. Pokea namna ya kufunguliwa kwako, pokea namna ya kuinuliwa kwako, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kilichokushikilia kikuachie sasa. Yale mateso yaliyokushikilia usiku wa leo yakuachie, ile hofu iliyokushikilia ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni maombi ya kuwekwa huru, maombi ya kufunguliwa, maombi ya kuinuliwa katika uharibifu ambao adui amekushikilia. Unaenda kuinuliwa tena, unaenda kuinuliwa tena. Ninatamka kufunguliwa kwako, enyi nguvu za kichawi, roho za giza mlioshikilia maisha haya, Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Ile hila ya uharibifu iliyokushikilia, ngome za magonjwa zilizokushikilia, ninazibomoa katika jina la Yesu. Ninatamka uzima sasa. Ile hofu ya magonjwa iliyokushikilia inang'oka kwa jina la Yesu. Ule uharibifu uliokushikilia unaachia kwa jina la Yesu. Yale mateso yaliyokushikilia yanaachia kwa jina la Yesu. Ninatamka kufunguliwa kwako kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Ninatangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, yale yanayoonekana kwa damu na nyama hatupigani kwa hayo, bali ni katika ulimwengu wa roho. Tunaenda kinyume na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yaliyosababisha hiyo hali ulionayo iwe ndani ya maisha yako. Tunasambaratisha yale mapepo yaliyokaa nyuma ya hali unayoipitia, iwe ni msongo wa mawazo, iwe ni hali ya kukata tamaa, iwe ni hali ya magonjwa, iwe ni hali wayo yoyote. Kwa jina la Yesu tunaamuru yale mapepo yaliyoshikilia maisha yako yapate kutoweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Natamka neema na uzima ndani ya maisha yako. Natamka nuru ya ajabu ndani ya maisha yako. Usiku wa saa 6 iwe ni ukombozi kwako wakati huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali unapoumwa mara baada ya kusema amina, mahali hapo pakapokea uzima. Hali iliyokushikilia mara baada ya kusema amina, hiyo hali ya uharibifu iliyokushikilia ipate kutoweka. Msongo wa mawazo, hali ya kukosa amani iliyokushikilia mara baada ya kusema amina, hiyo hali kuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kibaya kilichokushikilia, mateso yaliyokushikilia mara baada ya kusema amina yanakuachia. Uchawi unakuachia, ndoto mbaya zinafutwa, malango ya kuzimu yaliyokulisha vyakula usiku, uchawi uliokulisha vyakula usiku wakati wa ndoto, uchawi unabatilika kwa jina la Yesu. Uchawi unabatilika kwa jina la Yesu. Ninasema uchawi unabatilika kwa jina la Yesu. Ninatamka neema za kuinuliwa kwako, ninatamka kufunguliwa kwako, natamka kuwekwa huru kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Upo huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen, amen, amen.